Wakati baadhi ya matamasha yakiendelea, mwanetu kutokea pale Konde Gang Harmonize amekwea pipa na kwenda zake huko Denmark, ambapo amekwenda kwa ajili ya kupiga SHOW. Sasa Harmonize ameshare video kupitia kwenye Instagram yake ikimuonesha namna ambavyo alikuwa akiperform SHOW yake huko nchini Denmark, lakini pia ameshare video ikimuonesha namna ambavyo amepewa ulinzi wa kutosha kutokea huko huko Denmark. Sasa hapa ukiangalia vizuri unaiona hii video ambayo inamuonesha Harmonize amewekwa mtukati hapo na washikaji wawili ambao wameenda hewani nini wamejaa hivyo, unazungumza mabouncer hawa kwa niaba tu ya ulinzi. Na hapa unakuja kumuona kuna sister ambaye alitaka kumsogelea Harmonize na wanamsukuma hapa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Harmonize amefanyiwa huko, tunaweza tukasema kwamba ni treatment nzuri sana ambayo amefanyiwa akiwa kama ni msanii wa kutokea Afrika. Lakini pia Harmonize ameshare video hizo zikimuonesha namna ambavyo alipiga SHOW na jinsi ambavyo amejitahidi kujaza watu kwa namna fulani hivi, na unafahamu pia inakuwa ni changamoto sana kwa wasanii wa kutokea Bongo huku kwenda kupiga SHOW nchini Marekani ama Uingereza ama Ufaransa na kwingineko, inakuwa ni changamoto sana hususan watu kutokea na kuitika SHOW. Sasa Harmonize kwake kidogo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema amefanya kitu fulani hivi amazing, kwa sababu watu pia walikuwepo wameitika SHOW na ulinzi kama hivyo umeuona wa kutosha. So hiki ni kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwa Harmonize kutokea usiku wa jana akiwa zake huko Denmark na kupiga zake SHOW. Unaonaje kuhusiana na hili? Ebana, hizi ni Info Entertainment na mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi naomba kwa wakati mwingine mzee.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.